Mambo mengine, masuala ya uhamiaji haramu na kingine chochote ambacho kina uhusiano na maeneo yetu ya mipakani, unaweza ukauliza nasi tutakupatia ufafanuzi. Karibuni sana na naomba muwe huru.
Kwa majina anaitwa Ali Makata. Mimi swali langu liko upande wa pikipiki. Wakati zile pikipiki zikapita kule Kenya, wale wakiziangalia, lakini ile ya Tanzania ikiangaliwa hii ya Tanzania kama zitaachiwa kwa 50, ya Tanzania itaachiwa kwa 1000. Ushaona? Mmenielewa lakini? Sasa onyesha pia hizi za Tanzania kuna kisasi. Swali langu ni hilo.
Swala langu mimi ni moja tu kwa kiongozi wangu. Swala langu ni la boda boda kuanzia Vanga na Tanzania. Kwa nini boda boda ya Tanzania ikamatwe hapa na mpakani? Na hili swala tayari limeshakubaliana serikali ya huku na kule. Basi
nitangulie kusema kwamba kuna mada moja kila mmoja anaigusa hii, lakini mheshimiwa afisa uhamiaji ichukue kama muhimu sana. Hii mada ya hususani ya upande wa pili, upande wa Kenya, juu ya bodaboda. Sisi kama wakazi wa Jasini, wenzetu waliokuwa Horohoro wanafahamu utaratibu wa sheria kwamba ukiingia nchi nyingine unatakiwa uende kilomita ngapi. Hiyo ni uhuru. Nadhani mheshimiwa utatufafanulia zaidi. Sisi kama Jasini, inasikitisha, unaweza ukatembea kilomita 100 na hizo hizo mita 100 ukalamba na ukachukuliwa jukumu na ukapewa kesi ya uhamiaji haramu. Mimi ikiwa mmojawapo, nishafika mahakamani na nikasomewa shtaka la uhamiaji haramu na nikamatiwa hapo tu karibu tu, na niliuliza hilo mbele ya mahakama, nikamwambia nipe mwongozo hakimu, je, nastahili kutembea kilomita ngapi kutoka kwenye nchi yangu kwenda nchi nyingine? Hakimu alinisomea kesi ile na hakutaka kunipa ufafanuzi, nilihukumiwa na nikalipa faini. Kwa hivyo swala hili ni muhimu sana, na kama itakuwa utaratibu hizi boda za ndani hazina sheria zinazostahili za kimataifa, basi ningeomba mtuweke wazi ili sisi tutakapokuwa tunaenda kwa wenzetu tujue tunaenda katika staili gani. Asanteni sana.
Jambo hili la bodaboda, maana naona watu wengi kidogo hili ndio ambalo linawakwaza. Of course tunajua kwamba kwenye boda mwingiliano ni mkubwa, na kwa majira ya sasa bodaboda ndio nyenzo muhimu sana ya kuweza kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. La kwanza nieleze taratibu za uhamiaji. Taratibu za uhamiaji unapotaka kuvuka mpaka zipo, sheria imefafanua mtu yoyote anayetaka kuvuka mpaka anatakiwa kufanyaje. Kwa raia wa Tanzania, unapotaka kwenda nchi nyingine, jambo la kwanza ni lazima uwe na pasipoti au hati ya kusafiria, ile tunaita temporary passport. Na pili ni lazima upate ruhusa ya kule unakokwenda. Kama unataka kwenda bara Ulaya, maana yake utatakiwa upate visa ya ile nchi unayokwenda. Ina maana utaenda kwenye ubalozi wa nchi ile, utaomba visa. Kama unataka kwenda India au unataka kwenda China, utaenda ubalozi wa China, utaomba visa ya kuingia China. Kwa hiyo utakuwa na pasipoti ambayo imetolewa na serikali yako, na kisha utakuwa na visa ya kuingia nchi unayokwenda. Na kwa wageni hivyo hivyo, sheria yetu ya uhamiaji imefafanua. Sheria ya uhamiaji sura ya 54 kifungu cha 28 kimefafanua taratibu za mgeni kuruhusiwa kuingia nchini. Ya kwanza ni lazima mgeni yule awe na pasipoti ya taifa lake. Ya pili ni lazima mgeni yule apite kwenye mpaka halali. Ya tatu ni lazima apite kwenye mpaka huo kwenye muda ambao ni wa kazi. Sio mipaka yote inafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo ukipita kwenye mpaka ambao unafungwa saa 2 usiku, kwa maana ya kwamba serikali za nchi zote mbili zimekubaliana kwa mujibu wa maeneo yale, mpaka ule utafungwa saa 2 usiku. Wewe ukipita saa 4 usiku na ukasema nimepita pale pale mpakani, hayo yatakuwa ni makosa. Lakini tatu ni lazima upate ruhusa iliyopo, ni kwamba unaenda kuchukua kitu kinaitwa border pass kulingana na aina ya mpaka. Sisi kama uhamiaji tunatoa pasipoti ndiyo ambayo iko kisheria.
Na tunatoa ile pasipoti ya dharura ya karatasi ambayo ukipewa hiyo, ukienda ukirudi, imeisha muda wake. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wafanyabiashara wanadhani wanatakiwa kusafiri mara kwa mara, ni muhimu kuwa na pasipoti kubwa. Lakini kwa wewe ambaye una shangazi yako upande wa pili, unaenda kule mara moja kwa mwaka, unaweza kuchukua pasipoti ya karatasi. Lakini katika baadhi ya boda pia tunatoa hii tunayoita border pass. Unaenda kwenye mpaka husika, unawaomba maafisa uhamiaji, watakupa hiyo karatasi ambayo itakuwezesha kwenda umbali wa kilomita 10. Sasa kuna boda zingine ambao wao ujirani mwema wao umezidi kiasi ambacho zile kilomita 10 unaweza kwenda bila hata border pass. Kuna session iliyopita kama hii ambayo ilifanyika Horohoro, jambo la bodaboda lilizungumzwa, na juzi tukiwa kwenye semina yetu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuja, alielezwa na washiriki hili tatizo ambalo nyinyi mmelibainisha hapa. Ukweli ni kwamba ulionekana kwamba hakuna mizani iliyo sawa, kwamba Wakenya, bodaboda za Kenya zikiingia upande wa Tanzania zinaenda umbali mrefu bila kushikwa, na bodaboda za Tanzania zikienda Kenya umbali mfupi sana zinashikwa. Kwa hiyo jambo hili tuliwashauri watu wa bodaboda wa Jasini, la kwanza waunde umoja wao, halafu wataandika, watakaa kikao, wataandika minute kueleza ile kero ambayo imejitokeza, kwa sababu jambo hili mkuu wa wilaya alishakaa na mkuu wa upande wa Kenya ambaye walilizungumza jambo hili na walikubaliana kwamba hakutakuwa na usumbufu kwa pande zote mbili. Sasa mkuu wa wilaya yetu ametoa maelekezo kwa polisi wetu na ni kweli hawawabuguzi wenzetu. Sasa upande wa pili inaonekana baadhi ya watendaji wao wanakiuka yale ambayo yameelezwa. Kwa hiyo kwa kuwa jambo hili lilishazungumzwa kiserikali, ninaomba watu wa Jasini wa bodaboda mukae kikao chenu, muunde umoja wenu, muandike hii kero yenu, muipeleke kwa Mheshimiwa DC, yeye atalirudisha kwa mwenzake wa upande wa Kenya kumwambia kwamba mzee, yale makubaliano tuliyofikiana upande wako bado unaonekana hautekelezi, vijana wangu wakija kwako wanasumbuliwa. Tuko pamoja kwenye hilo. Kwa hiyo nafikiri hilo litaweza kuondoa hii changamoto. Haya ni mambo ambayo yanazungumzika na tufahamu ni vitu ambavyo vinajitokeza kwenye mipaka tofauti tofauti. Kwa hiyo hilo ni la kwanza la kero ya bodaboda.
Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana, kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu. Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana.